Rapa WAKAZI ameweka tweet kupitia akaunti yake ya Twitter, tweet ambazo zinachambua kile ambacho amekizungumza Diamond Platnumz kwa maana ya speech yake kwenye uzinduzi wa Love Sounds Different album ya kwake BARNABA. Sasa ameandika kwenye sehemu ya kwanza hapa kuna tweet ambayo inasomeka kwamba so Diamond kwenye speech yake alikuwa anawasemea BASATA kwa Spika Tulia au sijaelewa. It looks like the ruling of arbitration, kwenye mabano ameweka Rayvanny, wasn't in his favor, so he is mad at them. Akimaanisha kwamba Diamond ni kama kwenye speech yake ambayo aliitoa ile siku ya uzinduzi wa album ya BARNABA ni kama alikuwa anawachongea BASATA kwa Spika Tulia. Kwa sababu inaonekana kama uamuzi wa usuluhishi ambao ulifanywa na BASATA kati yake na Rayvanny haukuwa upande wake, so amewachukia. Unaona? Sasa hapa anachokizungumza WAKAZI nadhani ni zile tetesi za kwamba Rayvanny aliwashtaki ama aliwapeleka WCB BASATA kwa ajili ya mgogoro wa mkataba wake. Kwa hiyo hiki anachokisema WAKAZI hapa ni kama Diamond inaonekana usuluhishi ambao ulifanywa na BASATA kwa hizo tetesi ambazo zipo sio rasmi kuhusiana na sakata hili la mkataba kati ya Wasafi na Rayvanny, usuluhishi huu haukuwa upande wa Diamond. Diamond hakupendezwa na namna ambavyo pengine mambo yaliendeshwa, na ndio maana akaja kuyazungumza yale aliyoyasema pale kwenye usiku huu wa BARNABA mbele ya spika wa bunge. So hapa WAKAZI anaona kama Diamond pengine alikuwa anawachongea ama anawasemea BASATA kwa Spika Tulia, na ndio maana anasema hapa ni kama amewakasirikia kwa vile ambavyo alizungumza. Mnakumbuka wengi sana Diamond akisema kwamba wasanii hawa wanasaini mikataba na hii ni biashara, msanii lebo inawekeza pesa, lakini mwisho wa siku akishakuwa mkubwa anaanza kuingiza fedha, anataka kukimbia. Ukimwambia bwana lete pesa basi usiondoke tu hivi hivi. Ndo mambo haya yanakwenda kwa viongozi. Alitaja kwamba wasanii hao wanakimbilia kwa viongozi, alafu baadhi ya viongozi wanawekea kama guard hivi, kama kuwa protect hivi, na mwisho wa siku lebo inakosa haki zake, au sio? So hajaishia hapo WAKAZI, amekuja kwenye sehemu nyingine hapa, ameandika kwamba jamani, tuache kukatisha tamaa vijana mtaani kuwa bila milioni 300 hawawezi kutoboa kwenye sanaa. Ni kweli investment is crucial ili kufika mbali na haraka, but mtaji mkuu ni kipaji, nidhamu ya kazi, timu yenye maono na sikivu. No artist in TZ has had that much startup funding. So hapa anachokimaanisha ni kwamba ile kauli ya Diamond, kama mnakumbuka, alisema kwamba wasanii ambao wanakuja pale WCB wao kama Wasafi huwa wanawekeza hela nyingi sana. Akatolea mfano wanaweza kutumia zaidi ya milioni 300 kumtengeneza tu msanii ambapo bado hajaanza hata kurudisha ama kuingiza fedha. Hizo ni pesa tu ambazo zinatumika katika kurekodi, kutengeneza videos, kumbrand msanii zaidi ya milioni 300. So hapa WAKAZI analikataa hili akisema kwamba sio kweli kwamba lazima uwe na pesa nyingi kiasi hicho kuweza kumtengeneza msanii kuwa mkubwa. Anachokiamini yeye ni kwamba kipaji, nidhamu ya kazi na ukipata timu yenye maono na sikivu ndio vitu pekee ambavyo vinaweza vikamfanya msanii akawa mkubwa, na sio lazima pengine kuwa na pesa nyingi kama hivyo. Na ndio maana hapa chini anasema kwamba no artist in TZ has had that much startup funding, kwa maana kwamba hakuna msanii Tanzania alikuwa na kiasi hicho kama fund cha kumwezesha mwanzoni kuanza kazi hii ya muziki. So ni maneno ambayo WAKAZI ameandika kupitia akaunti yake ya Twitter. Kama unaofahamu tena, rapper WAKAZI amekuwa ni mtu ambaye ana jump in kwenye mambo haya ya mijadala, mambo mengi sana yanayohusu industry. Ikitokea pengine amezungumzwa na wasanii ama jambo limetokea, basi na yeye huwa anatoa opinions ama mitazamo yake. So huu ni mtazamo wake kutokana na kile ambacho Diamond Platnumz amekizungumza kwenye uzinduzi wa album ya BARNABA. Wakati alipopata nafasi kwenye speech yake aliongea vitu vingi sana. So hivi ni baadhi ya vitu ambavyo WAKAZI ameona kama yeye ni vitu ambavyo anaweza kuvikosoa ama kucriticize. Sasa comments ni nyingi, kila mtu ana maoni yake kutokana na hiki ambacho amekiandika WAKAZI. Nitasoma chache kwa haraka haraka kutoka katika hizi tweets mbili. Kuna huyu mmoja amekuja comment hapa ameandika, I expect this from you. Nilikuwa na jamaa yangu baada ya Diamond kugusia hilo swala, nikasema tu kuna jamaa anaitwa WAKAZI, kwa vyovyote tu lazima atashadadia. Mwingine ameandika, sasa hujaelewa afu unakuja kujiuliza ili iweje mzee? Ni aidha ungemfuata straight muhusika au kwa mtu yoyote wa karibu yake. Hapa ulicholeta ni unafiki, hamna cha ziada. Na kama kitu kama ni kweli hujakielewa, kwa nini usikiache kikapita tu? Mwingine ameandika, sema na kukubaligi mwanetu, kukubaligi kupitwa na jambo, lazima ulivalie njuga. Mwingine ameandika, huwa anatumia sana media yake kulalamika ili kupata huruma za mashabiki badala ya kuona namna gani media bila yeye zinasaidia wasanii kunufaika na kazi zao. Mwingine ameandika, kwa hiyo kwa mawazo yako Diamond hapaswi kutumia media yake kuongea mawazo yake hata kama kuna haja ya kufanya hivyo. Kwenye hiyo media kubwa vipindi vingapi wanaalikwa wasanii kuja kufanya interview, kuperform na hata kutambulisha kazi zao? Je, nyimbo za wasanii wengine hazipigwi? Mwingine ameandika kwamba it's funny, lakini kumbuka kwamba Wajob ni mdau mkubwa na ni mtu ambaye huwapa watu free knowledge of the industry for free. You need people like him. Nadhani hapa alikuwa anamjibu mmoja ya shabiki ambaye alikuja kumponda Wakazi kutokana na hiki ambacho amekiandika. Mwingine ameandika, Diamond ni msanii mwenzako, ungemuita direct na uje na mtazamo wako, but the truth is jamaa unamchukia na kumuogopa, huna guts za kumuuliza. It seems unatamani sana jamaa aanguke kiuchumi na kisanii. Mwingine ameandika, bro, hiyo silaha ni mbaya, don't use it next time. Haya, follow back. Anyway, sijui alikuwa anajibu kitu gani hapa. Mwingine ameandika, ili sound kama hivyo na inaonekana Ray aliingia na gia zote, maana kajamaa kaliongelea ishu ya msanii kufahamiana na viongozi sio sababu ya kutoheshimu makubaliano na wawekezaji. Mwingine ameandika, kama kufanya uhuni wa kutumia watu, jamaa akikomalia mkataba mahakamani ataumia dogo, maana hela hana. Mwingine ameandika, ningeshangaa kweli kama ungekaa kimya bila kusema lolote kuhusu speech ile ya Mondi, maana sasa ndio njia yako ya kuwa midomoni mwa watu. Mwingine ameandika, Wakazi hatukutafuti kiki, afu kuhusu swala la D kuongelea hivyo vitu vya kawaida tu, mbona kwenye entertainment industry angekuwa mama ntilie sawa? Anyway, mwingine ameandika, is that why you picked up from the entire speech? Aren't you supposed to be like one among the most conscious artists in this industry? Scratching my head. So hapa ni kama anamuuliza kwamba hicho ndo pekee ambacho umekiona kwenye speech yote. Ni kama anamponda kutokana na hii ambayo ameandika Wakazi hapa. Huyu mwingine ameandika, ila hongera brother, uko makini kumfuatilia Diamond, ukiacha chuki utakuwa chawa mzuri na jamaa atakulipa. Mwingine ameandika, we jamaa, fanya mambo yako, acha kuhangaika na mtu mwenye mafanikio na influence zaidi yako. Mwingine ameandika, wakazi mtaani wanataka hits, unashinda Twitter ukimponda Chidi Diamond mdogo mdogo, mega hits album zako huna hata hits, kwa nini? Tunajiuliza wewe mwanatarabu au rapa? Staki shari, rapa level za Harmorapa. Mwingine ameandika, Diamond ana uchungu sana, sawa, usomeshe mtoto alafu amalize shule akuache, lazima ikuume. Mwangalieni kama mwekezaji, sio mwanamuziki tena. Mwingine ameandika, lakini bro, mara nyingi unapenda ku raise issues zinazohusu Wasafi. Kama sio Diamond basi itakuwa wasanii wake. Ningetamani utetee tasnia nzima kwa ukubwa wake, wakiwemo wasanii wengine pia. Mwingine ameandika, Warioba wa kwanza, anyway amemtusi hapa, tangu dunia hii kuumbwa. Mondi ni msanii mwenzio, nenda mfesi, sio kuleta unafiki wako huku. Mwingine ameandika, wewe unataka kutrend kupitia maneno kama kungwi au lokole, toa kazi tuone. So hizo ni baadhi ya comments ambazo watu wameziweka kwenye tweets hizo za rapa Wakazi. Una mtazamo gani wewe hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.